Kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu kote duniani hutumia kutoa sadaka kwa makundi mbalimbali ya watu, hasa wasio na uwezo wa kukidhi baadhi ya mahitaji yao muhimu. Hapa ni kisiwani Unguja, shughuli za kuwasaidia watu wasio na uwezo wa kutosha zinaendelea zikiwa zimesalia siku chache mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Wasamaria wema hawa wamefika kwa ajili ya kutoa sadaka, huku kila mtoaji hutoa kwa lengo la kusaidia au kupata kitu fulani, hasa kuombewa dua ya heri.
Taasisi ya Mwanasha Foundation inadili sana katika masuala mazima ya kupambana katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, lakini pia inajihusisha zaidi katika kuweza kulinda maslahi ya watu wenye mahitaji maalumu kama vile walemavu, mayatima, wanawake na watoto. Vile vile taasisi ya Mwanasha Foundation ipo katika lengo jingine la kuweza kupambana juu ya masuala mazima ya kutoa taaluma ya utumiaji wa madawa ya kulevya, athari za utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kuna malengo mbalimbali ambayo tumejizatiti kuyafanya kama vile kusaidia kutoa misaada katika sehemu ambazo tunahisi zina hali ngumu kimaisha, na pia tumejikita zaidi katika kuelezea huu udhalilishaji wa kijinsia ambao umetandaa sana katika nchi yetu hivi sasa.
Leo hii tumejumuika pamoja kufanya sadaka katika baadhi ya wilaya, na sadaka hii imeletwa kwa ajili ya walengwa. Kama tunavyojua, kwa taasisi yetu ya Mwanasha Foundation ina malengo tofauti, na katika kutimiza malengo yetu tumeona kuna haja ya kusaidia watu ambao wanastahiki, kwa sababu sadaka lengo lake ni liwafikie wale watu ambao wanastahiki zaidi, kama vile walemavu, watu wasiojiweza, mayatima na watu wanaoishi katika hali ngumu.
Natoa shukurani kwa hii wa Mwanasha Foundation kuja kuwakabidhi wananchi wangu msaada, na msaada umeanguka katika kipindi kizuri cha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Natoa shukrani kubwa kwa niaba ya wananchi wangu. Nashukuru na Mungu awape nguvu tupate ziada mwakani iwe nyingi zaidi.
Tumepokea msaada huu na sisi tuliopokea wapokeaji tutawagaia kama vile ambavyo imekusudiwa. Kwa Mwenyezi Mungu akujalieni safari njema na mwakani mje tena.
Toa shukrani kwa msaada mliotufariji sisi watoto wenye watoto mayatima, watu wenye watoto mayatima na wenye mazingira magumu.
Kwingineko mjini Magharibi, baadhi ya taasisi zimekuwa zikifutarisha watoto yatima na watoto wenye ulemavu wa akili, ambapo Lulu Abdalla Twahel anaeleza sababu na malengo yake kwa watoto wenye ulemavu wa akili, ambapo mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa huo Idrisa Kitwana Mustafa akimpa pongezi kwa uthubutu wake na moyo wa kujitoa kwa watoto hao.
Lakini licha ya kufanya majukumu yangu ya msingi ya kila siku, bado ninapata msukumo binafsi unaoniwajibisha kuandaa ghafla za aina hii kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wadau wangu wa karibu ambao wa karibu sana ambao ni ZAPDD, taasisi iliyoninoa, kunilea na kuniamini kuendelea kufanya kazi nao kwa imani kwamba watoto wenye ulemavu wa akili hapa kwetu Zanzibar na kote duniani wana haki sawa ya kushiriki katika masuala yote muhimu ya kijamii ikiwemo elimu, michezo na ajira.
Kwa hakika wewe mwanamke jasiri sana. Wengi wanaokuja wanakuja vijana, wakati mwingine wanakuja mkoani pale, watuambia mimi nataka kufutarisha, lakini ukijikuta ile futari yote unafanya wewe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Sasa mwisho unamuuliza mtu, unafutarisha weye au tunafutarisha sie serikali? Wewe umeonyesha wazi kwamba unachohitaji ni sapoti tu ndogo ya kuongezewa nguvu ambayo unaianza mwenyewe na timu yako. Na hii ndo kufutarisha. Kufutarisha unaanza na mwenyewe. Kama unataka 100, hata kama utapata 30 na chako kinaonekana, na serikali nayo tunakuongezea nguvu katika kuona tunainua, na tukikumbuka kwamba hawa ni vijana wetu sote. Wewe ni kijana tu na timu yako ambao mmejitolea kuisapoti serikali.
Jumuiya hii iliandaa iftari kwa ajili ya watoto yatima ili kuwafanya wajihisi sawa na watu wengine Na hapa mwenyekiti wa taasisi ya Alfajiri anaelezea kwa kina juu ya iftari hiyo.
Kama jumuiya ya Alfajiri si watu wenye uwezo hata kidogo, ni masikini kama watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwafaka wa kusema kwamba tushirikiane na wenzetu katika kuendeleza gurudumu la kuwasaidia watoto yatima. Wengine kabla ya kuja katika Alfajiri tunashughulikia mayatima kwa miaka 11 iliyopita, lakini leo tunahamasika kuona kwamba tunaongeza mayatima katika nyanja mbalimbali na sehemu mbalimbali. Tunawaomba nyote mliohudhuria na ambao hawapo watakosikia habari hizi, mtuombee dua. Mwaka huu tumefutarisha watoto kidogo, lakini mwakani tuweze kufutarisha angalau watoto 1000.
Tunamshukuru kabisa huyu mlezi alokaa mwenyewe akapanga katika moyo wake akasema, hapana, niwakusanye hawa watoto niwaweke kama watoto wangu niliowatoa tumboni mwangu. Kwa hiyo na yeye inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa badala. Sisi hatuna cha kumlipa, lakini yeye Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake. Pia tunaomba mfano huu basi watokee na wengine wauige, kwa sababu jumuiya hii tunaiona sio hapa tu, inafanya mengi, inatoa misaada yake pale pahala panapostahiki.